Mambo Mai?
Poa.
Anakuona umependeza.
Asante.
Naona leo umekuja na mama, vipi uko sawa sawa nao?
Ndio.
Tena? Hawajakununia leo?
Mama nanunia, baba ndo kichefuchefu kabisa.
Mtazamaji wa Triple Media, hi, hapa ni Zero Factor Exclusive and as you know tunakuaga na watu maarufu au watu wenye tija kwenye jamii, na kama unavyoweza kuona hapa nimekutana na Mai Zumo pamoja na mama yake, lakini pia baba yao yuko hapa. Tutapiga naye pia story tukishamalizana na mama pamoja na Mai. Mama Mai, mambo?
Poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Naona siku hizi unatembelea makalio.
Kidogo tunabadilisha maisha.
Hongera sana.
Asante.
Kwa kwanza tu niliona Mr. Zumo ndo alikupatia zawadi ya gari lako. Liko wapi gari lako?
Ndio hili hapa. Yeah.
Ah, ndo hili kumbe. Sawa. Na idadi ya magari sasa hivi nyumbani kwako yako mangapi?
Sisi tuna yeye yalikuwa yani yapo ya familia na hili ndo la kwetu, ila hili ndo la kwetu sisi.
Oh. Oh.
Yalikuwa tu ya familia, baba, mjomba hivyo.
Ha. Naamini comedy ndo imelipa mpaka kuweza kukufikisha kununua ndinga hii, si kweli?
Ni sanaa, hakuna hata ile ambayo imetoka sehemu nyingine, ni sanaa zote.
Okay. Unaweza ukatupa kidogo labda tujue sana yenu jamani inawalipaje, maana tunaona tu comedy, tunaona Instagram na tukiingia tunaangalia free kule Instagram. Sasa nyinyi mnapata vipi pesa?
Okay. Na kwenye sanaa sana sana kinacholipa labda ukiitwa kufanya movie au tamthilia au ukipata shavu za ubalozi na matangazo.
Yeah. Okay.
Hiyo ndio inalipa sana. Lakini vile vile kwenye sanaa sehemu ambayo inalipa ni YouTube. Ila sasa hivi kuna mkakati ambao umewekwa na serikali, kwanza lazima ulipie alafu ndo uendeleze shughuli zako.
Oh yeah. Yeah. Ulipie. Sawa. Mai ni mtoto wa aina gani?
Mai ni mtoto wa kawaida kabisa, yani ni kama watoto wengine, lakini tofauti yake kwamba yeye ni hivyo tu, ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana kwenye kuigiza na wa kushika maneno haraka hivyo, yani ni mwepesi sana wa kukalili vitu.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwenye hizi clip zake anazoshutigi mara nyingi tunaonaga kiko rude sana, yani anakuwa ana majibu kweli kweli, na amini mashabiki wake wengi wangependa kujua upande wa pili Mai yuko vipi?
Yani Mai ni mtoto kwanza ni mcheshi sana.
Okay.
Tena kwa siku hizi ambayo mimi nikikaa naye nyumbani hivi, yani sometimes sihisi kama nipo na mtoto. Nahisi kama niko na mkubwa mwenzangu kwa sababu ana masihara na anajua kabisa hii ni masihara, nimemtania mama.
Na mtu mzima.
Anaweza akaongea kitu lakini sio kwani si tunataniana tu. Akiona nimemind, kwani si tunataniana tu.
Anakurudisha kwenye mstari.
Ananirudisha kwenye mstari. Kwa hiyo mtoto mdogo anajua kabisa kama hapa mama amekasirika, kwa hiyo ananitania tu.
Kweli.
Kwa hiyo yuko kama hivyo, yani yuko mtu ambaye anajielewa. Na nafikiri hii sanaa na kukutana na watu wengi tofauti tofauti pia inampa confidence na kuelewa nini kitu kizuri na kibaya.
Inampa confidence.
Yeah.
Sawa, Mai tunamwona anafanya kazi kubwa sana na watu wengi sana wanamfahamu. Naamini anaingiza hela nyingi sana kwenye familia. Yani sasa hebu tueleze wewe kama wewe leo Mai anaisaidia vipi familia au ameitoa wapi familia mpaka hapa ambapo imefika leo?
Kiukweli pesa ya Mai inaingia, lakini pesa ya Mai mara nyingi sidhani kama tushaita kuifanyia chochote, kwa sababu tuna hofu, tunaogopa maisha yanabadilika, sanaa inakupanda na kushuka.
Yeah. Yeah.
Tunaogopa leo kesho kutwa tunakuja kutumia pesa zake, alafu sanaa imekuja kubadilika, afu hakuna kitu ambacho amekipata. Kwa hiyo pesa zake tunajitahidi kumtunzia hata kama ikiwa shilingi 200. Hiyo hiyo tutaiweka. Tunajua 200 kupata 200 itaongezeka.
Okay.
Za kwetu ndo tutaendelea kuongesha familia, na yeye mwenyewe hiyo katika za familia naye yupo kama mtoto, lakini za kwake zipo kama za kwake.
Okay, kusonga nazo. Zinawekwa.
Ya.
Sawa sawa. Mai.
Eh?
Hujambo?
Jambo.
Kwenye tamthilia yenu ya Kapuni kule ukiendaga, msanii gani ambaye unampendaga kule? Anti nani? Kule kuna kina Anti Wopa, kina Tabu Mtingita. Wewe unampendaga nani?
Anti Tabotingita.
Anakupaga nini Tabu Mtingita huyu jamani mpaka unampenda hivyo? Anakupaga nini? Eh? Anakupaga pipi eh? Kweli? Na Wopa naye mama mpendi.
Mama yako mpendi, mama yako yule mama Pamela.
Nampenda.
Kwa nini unampenda mama Pamela? Anakubebaga eh?
Ndio.
Wacha we. Sawa bwana, huyu hapa ni Mai Zumo na kwenye Zero Fact Exclusive right now tuko naye, lakini pia tutapiga story na baba pia, bila kusahau tuko hapa kwa udhamini wa Sell and Buy ambao ni wauzaji na wanunuzi wa vitu used. So stay tuned there, usisahau kusubscribe, like, share, comment, lakini pia bonyeza alama ya kengele. Mama Mai, kwa kumalizia tu, labda unaambia nini mashabiki wako ambao wanakutazama wakati huu hapa?
Mashabiki wangu napenda kuambia kwanza waendelee kutusapoti na kutufuatilia, na kama mnavyojua sasa hivi kuna movie yetu ambayo tayari inatarajia kuingia sokoni, inaitwa kwa jina la Pesa. Hiyo Pesa ni kitu moto sana. Kwa hiyo wawe karibu na akaunti zetu, wa subscribe katika YouTube channel yetu, ili popote tutakapoambia kama tunaipeka channel fulani tutapeleka YouTube ili waweze kuiona wasikose yani.
Sawa.
Yeah.
Swali la mwisho la kizushi, kitu gani unataka kumwambia Mr. Zumo sasa hivi?
Jamani. Hey. Yaani mimi ndo kila siku namwambiaga, sijui hata nimwambie nini mpaka anasahau.
Sasa leo ongea kwa public kwa kusikia na umma.
Ui, yeye ni kwamba anampenda, ni baba mzuri. Yaani chengine anachompenda kwamba ni mchapakazi sana. Ni mchapakazi, anapenda kujituma, hawezi kukaa hivi kujibweteka bweteka. Anapenda familia yake, anaweka sana kipaumbele na kazi. Hicho ndo ninachompendea zaidi.
Sawa. Mtazamaji wa Triple Media, na hapo tumefika mwisho jamani. Acha tu tuwaage jamani. Bye, Mai waage.